Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Maana yake sasa, ama leo nimeona
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Salli Allahumma wa sallim ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham Allahumma mashaikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka al-khayra kullah nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabaka inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhiq. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Faya ayyuha al-ikhwatu al-mu'minun usikum wa nafsi awalan bitaqwallah. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni kama vile ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Katika mambo ya kuweka amani katika dunia, narejea tena kusema ibada ya sala imewekwa baada ya mtu kuamini tu, lazima awe anaswali. Ni nguzo inayofuatia hiyo baada ya imani. Katika nguzo za Uislamu baada ya shahada lazima kwanza kuwe kuna alama ya kuswaliwa, awe mtu anaswali. Kisirani cha ndani ya nyumba, kisirani cha ndani ya mtaa, kisirani cha ndani ya nchi na kisirani cha ulimwengu ni watu kwamba hawafanyi ibada. Hapo ndiyo chanzo cha ukorofi wote katika maisha yao. Tizama namna gani hii ibada ya sala inavyoweza kuweka amani katika ulimwengu. Tizama mfano wake, namna wanavyokutana Waislamu kwenye sala, namna wanavyoheshimiana kwanza ndani ya misikiti. Anaogopa hata kumkwaa mtu. Mwendo anaokwenda msikitini sio ule ataokwenda sokoni. Anaogopa kumpitia mtu mbele anaswali, anaogopa kumkatia swala yake. Anaheshimu namna ya kukiuka watu, wapi ende wapi apite, ni kwamba anaweka heshima kubwa, tawadhui kubwa. Kwanza tizama ndani ya msikiti watu wanaishi vipi tu, utajua kweli hii ibada ya sala hii si uongo, inaweza ikaweka amani kabisa duniani. Tizama msikiti kwanza, watu msikitini mle wanakuwa vipi. Jengine, Ni kwamba watu wanapata kuonana na kujuana na kuulizana hali na kupendana. Mle msikitini wanakuwa wanaonana watu hali zao, huyu kavaa hichi, huyu yuko namna gani. Basi mle mle inapatikana huruma, kuoneana huruma watu. Tunamuona mwenzetu hali yake ya nguo haituridhishi, si vyema kabisa kuhudhuria kwenye msikiti na kusali vile. Tizama akiinama, anainama yuko nusu uchi, tizama namna gani alivyo. Basi mle mle kwenye ibada ya sala inapatikana kufikiriana watu na kuoneana huruma kwenye ibada ya sala. Ni katika jambo ambalo la kuweza kuweka salama katika dunia. Amani haipatikani kwa ubabe, amani haipatikani kwa wingi wa silaha, amani haipatikani kwa wingi wa jeshi. Inapatikana kwanza watu wamtambue Mola wao, na ndani ya Uislamu kwamba ibada ya sala inaweza ikatunza amani sawa sawa. Hebu na tujaribu kuswali barabara vile itakiwavyo, tutaona dunia mara tunaibadilisha sisi wenyewe. Iko pale pale miaka na miaka, ardhi ni ile ile, jua ni lile lile, na usiku unaingia time zile zile na kutoka wakati ule ule, lakini binadamu ndio wanaobadilisha mwenendo wa dunia. Dhiki ya maisha binadamu anaisababisha, na furaha ya maisha ni sisi binadamu ndio tunaoweza kuisababisha vile vile. Jingine sambamba na ibada ya sala, ibada mbili hizi kwenye Qur'ani utaona zimewekwa pamoja kila pahala, wa itai zaka, na kuitekeleza ibada ya zaka. Hapa ibada ya mali na ibada ya kiwiliwili lazima zini sambamba. Hauwezi kuambiwa anasali kweli mtu ambaye ana mali kisha asiitakase mali ile kwa kuitolea zaka, swala ile itakuwa ni ya uongo moja kwa moja. Mwenyezi Mungu alisema fawailun lilmushrikina, ole wao adhabu kali washirikina. Nani washirikina? Alladhina la yu'tuna zakata, washirikina ni wale wasiotekeleza ibada ya zaka. Kule kuacha kutoa zaka ni shirki, bila ya shaka pesa ndo Mungu wake. Asingekuwa mgumu kuitoa ila anaiabudu, kafika pahala imekuwa ndo Mungu wake ile pesa. Ndiyo maana akaitwa katika sura Fusilat, mwenye kuacha kutoa zaka akaambiwa yeye ni mushrik, anamshirikisha Mola wake kwa ile mali. Kutoa zaka ni katika jambo vile vile pamoja na swala, ni vitu vikubwa vinavyoweza kuweka amani katika ulimwengu. Maana yake hapa unamuondolea mtu kinyongo yule maskini ya Mungu, na unamuondolea kwa kufikiria vibaya, na unaondoa kuteta mitaani, wale anajiona sana huyu, anaringa sana huyu, lakini ngoja chungu chake kiko jikoni. Haya yote yatakuwa yameondoka madhali watu wanatoa zaka ipasavyo, na halafu kwanza ibada ya sala yatekelezwa kwa yule mtoaji zaka na mpokeaji, wote wanaswali. Na mle misikitini bwana, wakiingia watamsikia Mwenyezi Mungu mle kwenye sala anasema nini. Kule kuna mawaidha, kule kuna darsa, ndo sala ilivyo. Si kama unakwenda kuswali peke yake, unakwenda kupokea hidaya, uongofu wa Mwenyezi Mungu kwenye ibada ya sala. Basi katika jambo la kutuliza amani katika ulimwengu ni watu kuto kujali mali zao na kuto kujiona mafundi sana, werevu sana pale walipopata ile mali, ila wanajiona moja kwa moja sisi ni mtihani kwa wengine wasiokuwa nacho. Hawa wana akili kama sisi, na pengine wamesoma kuliko sisi, na pengine kwa umri wametupita, wao ni wakubwa zaidi, wameliona jua mwanzo kabla yetu sisi. Mwenyezi Mungu tukawajaribu kuwazuilia mapato, akaja akatupa sisi. Basi tutahadhar, mapato haya si akili yetu, bali ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. Wakilifahamu hilo watu wakaanza kutoa zaka, basi katika Uislamu hayapatikani mambo yaitwayo magendo. Katika Uislamu hamna neno hilo, kwa sababu dola ya Kiislamu pato lake kubwa inalikusanya katika zaka. Uendeshaji wa nchi unakwenda kwa kamali ya zaka, kila kitu kinakaa sawa kwenye zaka. Watu na wafanye experiment ya jambo hilo, wataliona. Hakutopatikana kauli inayoitwa amekamatwa na magendo, amekamatwa na hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitakiwa Madina na Waislamu Aingilie kati mambo ya biashara, kwa sababu ilifika wakati mtihani ukawa mgumu, mambo ya ukame ikawa ukame mkubwa, mapato yakawa ya tabu, mambo hayaendi vizuri. Wakenda masahaba kwa Mtume wakamwambia, ya Rasulullah, ghala si'ru fil Madina, vimekuwa ghali vitu katika nchi ya Madina, tunakuomba uingilie kati, weka bei yenye msimamo, wanatuumiza sana wafanyabiashara. Mtume alilikataa hilo, akaambia hata siku moja sitoingilia kati mie nikamwekea mtu bei ya lazima mfanyabiashara. Namjuaje tabu aliyoipata na usafiri aliosafiri? Namjuaje kukwepa alikokwepa majambazi njiani? Namjuaje namna ya bahari ilivyotaka kumuua? Halafu leo mie niingilie kati kumlazimisha? Mimi nataka nikutane na Mola wangu. Inni arju an alqa Allah, mimi nataraji nikutane na Mola wangu. La yatlubuni ahadun bimadhlimati malin wala damin, hakuna yoyote anaonidai mimi mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba nimemdhulumu mali yake au nimemdhulumu damu yake. Nataka nende safi mbele ya Mola wangu. Hichi kitu kimetupwa, hichi kitu kimedharauliwa, hichi kitu cha zaka kimeonekana kama ni taabu, kama ni mateso. Kwa hakika hakipo katika dunia, na kama kuna wafanyaji ni wachache sana, wachache sana, na kwa hivyo haipatikani kwa ukamilifu, na ndiyo maana ongezeko la umasikini linazidi mno duniani, kwa sababu watoaji wa zaka kwa hakika inakuwa ni wapungufu wadogo kidogo sana. Lengo lake ibada ya zaka hii ni kumnyanyua mtu wa chini masikini, siku moja na yeye vile vile anaendelea na zaka kutoa na mfano uko hai. Haya yote yamepatikana bwana, si katika wakati wa Mtume tu, hata katika wakati wa ukhalifa wa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz yalipatikana haya. Dunia inajua baraka imeingia katika ardhi, baraka ya ajabu kabisa, kwa sababu watu Uislamu wakiufuata, swala hazipishwi, watu wote wanaswali, halafu zaka yatolewa na watu wote. Ilikuja ikajaa baitul mali mpaka anatafutwa ni nani wa kuipokea zaka, hayupo. Kila anaoitwa anaendewa, anabembelezwa na kukumbuka, wewe mwaka jana tumekupa kadhaa kadhaa, mbona hukuja safari hii? Anasema safari hii mimi ndiyo mtoaji, sitaki kupewa, nataka kutoa sasa. Nimeshakuwa mtu well off na uwezo wa kutoa sasa zaka. Mie mwenyewe natafuta wapi niipeleke, kwa hivyo mie siichukui. Hachukui zaka mtu anaikataa. Ilifika katika dunia namna kama hiyo. Sasa pafanyweje? Na zaka hakuna kuichukua. Akatoa tangazo Umar ibn Abdul Aziz, si Madina peke yake, katoa tangazo duniani, tangazo linafika mpaka China, mpaka wapi, mpaka wapi duniani, ya kwamba yoyote maskini ya Mungu sasa, hata kama si Muislamu katika ardhi, mambo yake yaendi vizuri, basi na aje katika baiti mali muslimina, aje achukue zaka, huku inadoda inaharibika. Maana kuna zaka ya mazao, kuna zaka ya wanyama, kuna zaka ya mambo chungu nzima, na waje watu wachukue nafaka. Jamani, hizi wamekuja watu maskini ya Mungu kutoka mbali mbali katika ulimwengu, wachukua zaka, na Mwenyezi Mungu anaiongeza, utadhani haikuguswa, bali inaongezeka zaidi. Afanyeje sasa Amirul Mu'minina? Akatoa tangazo jengine, yoyote mwenye kudaiwa madeni hawezi kuyalipa na aje, basi kilipo chake kitatoka katika baiti mali muslimina. Wamekuja wenye madeni bwana makubwa makubwa kwa mamilioni, wamechukua madeni yao na mali kama vile vile ilivyokuwa, haikupungua ila inazidi zaidi. Afanyeje Amirul Mu'minina? Akatoa tangazo jengine, kijana yoyote kafikia umri wa kuoa, hanacho cha kuolea, mwache aje achukue mahari katika baiti mali muslimina. Akawachukua vijana wote wajane wajane, akawaozesha. Mambo yako pale pale, zaka inazidi kuingia tu. Waislamu tujifahamu tu kwamba tuna chombo muhimu sana, tuna chombo kitukufu sana, tuna chombo kizuri sana cha kutuendesha katika maisha yetu, lakini tumekiweka nyuma ya migongo. Tunadhani ya kwamba akili zetu, mipango yetu, siasa zetu, sera zetu, tunadhani kwamba zinaweza kutuvusha katika dhiki ya maisha. Abadan, hilo haliwi. Amekataa Mwenyezi Mungu hilo.
Na kama hatusadiki, twende tunavyokwenda tuone, tutanyookewa, tutaondokewa na dhiki. Mwenyezi Mungu amelikataa hilo, anasema waman yurid an dhikri, na yoyote mwenye kukataa akapuuza makumbusho yangu, maonyo yangu, hakuna sera yoyote itakayomvua kwenye mabalaa. Kwa nini? Fa inna lahu maishatan danka, hakika yeye nimeshaamua, nimeshahukumu maisha yake yatakuwa ya dhiki hapa duniani, atapambana na dhiki ambazo hawezi kuzibeba. Salama yake ni kuja kwangu, akataka radhi, akaangukia na akakubali kuishi nilivyotaka mie mwenyewe. Kwa hivyo jambo jingine vile vile, sambamba na ibada ya swala, amani inapatikana ndani ya Uislamu ni watu kufanya ibada ya mali, kutoa mali zao kwa wale ambao wanastahiki kupewa ibada ya zaka.